Two people lost their lives in Juja after a water tank they were repairing collapsed. Another worker is in critical condition and receiving treatment at a hospital in Thika. According to Juja Deputy County Commissioner Daniel Ndege, the incident occurred yesterday at around 1 p.m. when five employees of the pulp and paper company were repairing the tank. The structure, made of iron sheets and supported by concrete pillars, gave way during the repairs.
Katika hiyo mwendo wa saa 8 hiyo tank ili collapse. The pillars ni kama zilikuwa weak, zika collapse, and on the process wafanyikazi watatu kati ya wale watano wakaweza kuangukiwa na hiyo tank na wawili walikufa papo hapo. Two of them died on the spot while the third person was rushed to hospital, General Kago Hospital in Thika, in critical condition. Vile tunaona ni kwamba kama pillars zili collapse ni kwamba kulikuwa na negligence on the part of the company, lakini tunataka hiyo uchunguzi ifanywe na ikibainika kwamba kweli mwenye kampuni ndiye alikuwa na makosa, atachukuliwa hatua za sheria ikiwamo ni kufidia hiyo maiti ama mauaji ambayo yamefanyika.
The Director of Public